Mkwaju wa penalty. Nafikiri tuenda kukutana kipimo kingine sahihi. Ujue kati ya mataifa ambayo yameendelea sana kisoka hususan kuanzia chini kwa vijana ni pamoja na Senegali. Wanavyozungumzia academy, moja ya mataifa ambayo yapo Afrika, unazungumzia pia taifa la Senegali, na mara kadhaa tumekuwa tukizungumza pia moja ya mataifa ambayo yanatoa wachezaji kwenda nje ya mipaka ya Afrika ni pamoja na Senegali. Utaenda pengine Senegali, utazungumzia Ivory Coast na mataifa mengine kama hayo yamekuwa ikitoa wachezaji kwenda nje.
Ndio,
Kwa nini? Kwa sababu wao wachezaji ama vijana wanakuwa kwenye misingi ya soka, ya kisoka zaidi.
hata Nigeria pia.
Nigeria pia tumekuwa tukizungumza, Morocco pia amekuwa akifanya hivyo na baadhi ya mataifa. Ni kwa sababu watoto wanaanza kujifunza mpira kutokea underground. Wakija kukua tayari wanakuwa tayari wamechua
Ndio maana walio wengi hatuwashuhudii kwenye vilabu vya ndani.
vilabu vya ndani.
Unakuta labda wengi hawajacheza ligi za ndani. Kwa mfano hata Ghana pia, ukienda Nigeria kama ulivyosema, lakini pia Tunisia unakuta ni wachache sana ambao wamepita ligi za ndani.
Ya sahihi, ya. Sahihi, ligi za ndani ya.
Lakini kuna kitu ambacho nakiona kwangu mimi kwamba kwenye wakati ambao taifa linacheza, yes, tumewapata vijana tayari kwa sasa. Ujue hata mwalimu ameshaona kwamba hii ni timu ya aina gani, lakini sasa ishu inakuja, inaweza akaonekana leo kuja kuwaona tena ikawa ta maana yake mazingira ya wao kuwa na mwendelezo pia ni kama tunahitaji kufanya.
Kuonekana tena ikawa shughuli. Ni kama tunahitaji kufanya ya, ni sahihi kwa sababu haya mataifa ambayo tumeyataja kama mfano wachezaji wao wakikuwa tayari wanatoka nje hata kama washatengenezewa mazingira, lakini kwa sisi mazingira yanatengenezeka mwanzoni, lakini hatuoni mwendelezo wa haya mazingira
Yeah. Wanakuwa wameshatengenezewa mazingira na hata akienda inawezekana asionekane.
asionekane. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuendelea kuwaangalia hawa vijana. Yes, wameperform, wamefika mbali, tunawaangalia kwa jicho gani pia baada ya haya mashindano kuisha, tunawaangaliaje? Tuwatengenezee ligi yao hiyo inafahamika, yani tuwe na ligi ambazo zinawafavor, yani kwa sababu leo kacheza chini ya miaka 17, mwakani hawezi kucheza tena chini ya miaka 17 kwa sababu atakuwa na miaka 18, hawezi kushiriki tena.
Ndio,
Na wengine watakaokuja ni hivyo, watakuwa wanashiriki mwaka mmoja unaofuata hawachezi tena. Kwa hiyo inabidi pia tuangalie na mbinu sahihi ama mfumo sahihi ambao utawafanya hawa wachezaji vijana waendelee kukua na yani waendelee kukua na kupata yale malezi ya kisoka zaidi. Of course tunakutana na Senegali, nilikuwa naenda kuchagiza huko kwamba ni moja ya taifa ambalo linaheshimu sana vipaji vya watoto hususan kisoka.
ndio.
Mtoto akionekana yupo kwenye academy anacheza anacheza, anakuwa mwisho wa siku tayari anakuwa ameshajitengenezea njia ya kwenda nje. Kwa hiyo tunakutana na timu ambayo of course ni ngumu, ni ngumu, lakini hatuna budi kupambana nao. Kama sisi tumepambana kutoka mwanzoni mpaka tuenda kukutana nao, nafikiri pia na wao wamepambana mpaka wakafika huko. Kwa hiyo hatuna budi kuwakimbia, tunaweza kushindana nao kwa sababu mimi nafikiri kwangu mimi tunawamudu, sababu kama wao wameshinda kwa mikwaju ya penalty na sisi tukashinda kwa mikwaju ya penalty, na wapinzani wetu hawakuwa wanyonge, walikuwa wazuri, na uzani wa mataifa pia ulikuwa unaelekeana.
Tunawaweza na uzani wa mataifa pia kama unaelekeana hivi,
Kwa hiyo nafikiri hatupaswi kwa sasa kuchagua
mpinzani
mpinzani anayekuja, tunaishi naye, japo namheshimu Senegal, ya namheshimu Senegali.
tumeshawajulia.
Ndio maana mwanzoni nikasema sio muda wa kuanza kuwapa pressure wachezaji, hebu tuwaache waende wakacheze kwa sababu unaweza ukawa maneno yakawa mengi ama ushauri ukawa mwingi, mwisho siku akaenda kufanya tofauti ndani ya uwanja.
Ndio kioo, ndio, yaani maneno yasiwe mengi sana. Mi naona baraka tu zinatosha, kila la heri, kila la heri basi.
Baraka zinatosha yani basi kazi iende ikafanyike kwa uzuri, lakini
Alafu hayo mengine kama yatakuja kuwepo basi yanaweza yakawepo baada, kwa sababu hata tukisema kwamba labda ikitokea amepoteza, bado ni historia imeshaandikwa.
baada bado ni historia.
Maana yake mpaka kufika hapa tayari mwalimu ameshaipatia timu yake kwenda kushiriki kombe la dunia, kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Ya
Lakini pia kufika hatua kama hizi pia ni jambo ambalo ni jipya. Kwa hiyo rekodi tayari.
ni jipya sahihi. Ya
Sasa kinachosubiriwa ni je, Tunachukua ama hatuchukui?
Hatuchukui.
Tukichukua ni rekodi nyingine.
Rekodi nyingine.
Kwa hiyo maana yake hapo kuna vitu vingi vinaweza vikafanyika. Hata akipoteza pia bado sapoti kama zitakuwepo, zitakuwepo baada, sio sasa hivi.
Sahihi.
Zinaweza zikatia pressure.
Yeah, sahihi. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, Senegali nikiwatazama wananipa hofu kidogo, wananipa hofu kidogo, lakini Kwenye kwa kabi wananipa hofu kidogo, lakini kwa vijana wetu kwa Performance yao niliyoiona, sio kwamba Senegali wananitishia sana, hapana, ila ile heshima na vitu kama hivyo yeah, lakini kwa kikosi of course tunacho.
kwenye kwa kabi. Mimi sina shaka na wachezaji pamoja na mwalimu pia.
Hata ukiangalia wachezaji wanavyocheza uwanjani, yani wanaonyesha ile akili ya mpira. Yani unaona namna ambavyo pasi zinaguswa, receiving ya mchezaji anavyo receive mali, anavyotoa pass, Partnership ama muunganiko wa timu kuanzia kwenye eneo la backline, maelewano ya golikipa na backline, viungo, ushambuliaji, unaona ni timu ambayo imekaa kwa pamoja na wameelewana.
Watu wanatembea.
Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kuwaombea dua mchezo wa fainali waende wakafanye kilicho bora zaidi.
Yeah, kwa faida yako ama sio kwa umuhimu sana, lakini kutajie kikosi ambacho kiliwaangamiza Misri jana. Langoni alikuwemo Haji Abdallah ambaye aliokoa mikwaju miwili ya penalty kama ulivyosema. Lakini fullback wa kulia alikuwa ni Idris Kilondomeo, kushoto alikuwa anacheza Elik Yusuf, namba 4 Kasim Juma ambaye ni nahodha, lakini namba 5 ni Hussein Mbegu, ni mchezaji wa Simba huyu.
Ndio Kasim Juma anavaa jezi namba 3 nafikiri.
Yes, lakini pia namba 6 alikuwa ni Isa Chole, pewa jezi namba 8, wanasema kwa vyovyote vile lazima utakuwa fundi, lakini yeye anazima kiungo cha chini. Lakini pia namba 7 alikuwa ni Hamisi Mihambo, namba 8 ni Dismas Athanas, 9 ni Razak Juma, 10 Lukman Mbalasalu na 11 ni Sada Mwamisi. Huyu Lukman Mbalasalu ni mchezaji wa Kagera Sugar. Yeah, na amekuwa akicheza pia kwenye senior team ya Kagera Sugar. Kwa hiyo hata wakirejea ligi kuu pia tutarajie kumuona.
Yeah, kumuona pia anapata nafasi ya kucheza.
sababu kwa kiwango anachokionyesha sidhani kama wanaweza wakamnyima nafasi chini ya Juma Kaseja kama ataendelea na timu. Hiyo ni timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys kwa upande wa Tanzania, ikitutoa kimasomaso na kuandika historia mbalimbali, ikiwa tayari tumequalify kwenda kushiriki kombe la dunia ambalo litafanyika nchini Qatar kuanzia mwezi Novemba mwaka huu 2026, lakini pia tukiwa tunakwenda kucheza fainali dhidi ya Senegali ambayo itapigwa tarehe 2, itakuwa ni Jumanne bila shaka ya wiki ijayo, majira ya saa 2 usiku. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.